Mtazamaji, matumizi ya mitandao ya kijamii yanakuwa kwa kasi hasa miongoni mwa kundi la vijana ambalo ndilo kundi kubwa kabisa la watu nchini Tanzania kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Nimetembelea katika jengo hili la Mega Complex katika jiji la Arusha kaskazini mwa Tanzania, na hapa nakutana na vijana wataalamu wa masuala ya mitandao, wanazungumza maoni yao kuhusiana na uhalisia wa maisha ya vijana katika mitandao ya kijamii na katika maisha halisi. Mimi ni Veronica Natalis, ambatana na mimi.
Okay, so ni vizuri kuwa halisi, lakini pia naelewa kwenye nguvu ya personal branding, kwa sababu unaweza kwamba ukaelezea kupitia mitandao vitu ambavyo unavyovifanya ili kuwavutia wateja pengine ama kuuza bidhaa zako, lakini pia kama ukitumia mitandao ya kijamii kwa ajili tu ya kuwafurahisha watu wengine na anayeumia ni wewe, hiyo inaumiza sana na inakurudisha nyuma kwa kiasi kikubwa.
Si ajabu kutembelea katika kurasa binafsi za mitandao ya kijamii za watu mbalimbali hasa vijana na kukuta wamechapisha mambo mengi yanayowahusu ikiwapo picha, na wengine wamekwenda mbali zaidi na kuonyesha maisha yao binafsi ikiwapo mazingira wanayoishi, familia, safari na vitu vingine vinavyofanana na hivyo.
International matusi ipo.
Nilitaka kujua kutoka kwa baadhi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii vitu wanavyochapisha mitandaoni vinaendana na maisha yao nje ya mitandao.
Ni kweli mimi ni yule yule wa mitandaoni, lakini pia sio kila kitu changu naweza kuweka mitandaoni. Kwa hiyo mtu anayenijua kwa uhalisia au anayenijua kiundani zaidi, ana uwezo wa kujua mambo mengine. Ni tofauti kidogo kwa sababu kule mtandaoni mimi ni mtu wa furaha na amani tele na safari nyingi. Na in real life mimi ni mtu wa kazi, very busy.
Huwa naonyesha furaha ya halisi ambayo kweli ninayo, either labda nasafiri au niko na marafiki au ni sherehe au shughuli, inategemea, lakini mimi naonyesha furaha halisi.
Lakini kwa nini maisha ya vijana wengi mitandaoni hayaendani na maisha halisi?
Kuonyesha upande ule mzuri ndio dunia ikufahamu hivyo. Mapungufu yako unaachana nayo, unaonyesha picha nzuri tu katika mitandao ya kijamii. Inanisaidia kwa sababu unatoa matumaini kwa wanaotazama na wanaokufuatilia, unaonyesha ule upande mzuri wa kuwapa moyo, wa kuwatia moyo. Kwa kweli ni fake life kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naona kwamba watu hawako halisia. Ndio maana unaona mtu anacheka cheka na raha, unatamani maisha yake. Siku ikipita tu unasikia mtu kajinyonga, mtu kapatwa na matatizo gani. Kule mitandao ya kijamii ni mambo fake tupu.
Naam, na hayo ndio maoni ya baadhi ya vijana kutoka katika jiji hili la Arusha, jiji la kitalii kaskazini mwa Tanzania, kuhusiana na uhalisia wa maisha mitandaoni na maisha yao halisi. Naamini umesikia mengi. Mimi binafsi pia natumia mitandao ya kijamii na kwa kweli ambacho ninakichapisha kwenye mitandao ya kijamii kinaendana na maisha yangu halisi. Je, wewe mtazamaji, unachokichapisha kwenye mitandao ya kijamii ndicho ambacho kinaendana na maisha yako halisi? Swali hili ninakuachia wakati mjadala huu wa Kurunzi Live unaendelea katika studio zetu za DW Bonn nchini Ujerumani. Mimi ni Veronica Natalis. Chao chao.